Ni lazima tumtangulize Yesu, na ili Yesu awe katikati ya shughuli zetu, ni lazima tuhimize watu wetu wasome neno la Mungu na kulielewa. Wamama wengi leo wanakimbilia maji, wanakimbilia mafuta, wanakimbilia keki kuliko kumkimbilia Yesu. Bwana asifiwe. Wanakimbilia mambo yanayoonekana au wanakimbilia mtu kuliko hata wanamuona mtu zaidi kuliko kumuona Yesu. Wanategemea sana ndoto kuliko neno la Mungu. Tukitaka tufanikiwe, tuwaruhusu watu wasome neno la Mungu. Jambo la pili ambalo mimi naliona ni kuwa na viongozi wenye maono. Kama tulivyosoma, ikiwa kiongozi atakuwa na maono, watu hawataangamia. Kuna siku moja tulienda kijijini na Bishop Muhogolo, tukaenda tukamkuta mchungaji. Sasa Muhogolo anamuuliza, hapa una maono gani hapa kuhusu Wakristo wako na nini? Maono gani ulionayo? Anasema nataka Wakristo wangu wapate ushirika mtakatifu. Yaani yeye ndo aliye, yani wanywe hata wapitilize, mradi tu wao wanapata ushirika wa nani. Sasa Muhogolo sasa ndo hayo tu ulionayo maono. Kwa hiyo maono yako ni ushirika mtakatifu. Sasa ni ushirika mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani hayo ndo maono yalionayo. Je, kama kiongozi wa UMAKI katika jimbo, katika diocese, una maono gani kuhusu huduma ya UMAKI kwenye eneo lako? Unaona nini kuhusu kazi ya UMAKI hata miaka 10 tu ijayo? Unaona nini kuhusu wajane, yatima na mabinti wanaoishi kwenye mazingira magumu? Tukumbuke kwamba Yesu Kristo mwenyewe alihubiri Injili, lakini pia aliponya magonjwa na alitetea wanawake. Jambo la mwisho ambalo mimi ninaliona ni kanisa kujikomboa kiuchumi. Mimi siamini katika kanisa maskini. Hata kama wazungu walipokuja walituambia sisi tutembee na kanda mbili, wao wana buti. Sisi tutembee na kaptula, wao wana suti. Mimi siamini katika kanisa maskini. Kanisa masikini haliwezi kutimiza utume wake. Sisemi tuwe kanisa tajiri, bali tuwe na kanisa linalojitosheleza kiuchumi ili lisiweze kutikiswa na milango ya kuzimu. Kanisa kama ni masikini, hata liwe ni la kiroho namna gani, lazima litatikiswa na milango ya kuzimu kwa sababu halijajiandaa kiuchumi. Bwana asifiwe. Vile vile kanisa lina wajibu wa kuwasaidia Wakristo wake wawe na maisha bora. Huo ni wajibu wetu, sio wajibu wa watu wa serikali, ni wajibu wa kanisa kuwasaidia Wakristo wetu wawe na maisha bora. Waumini wetu wakiwa na maisha bora, ndipo na kanisa nalo litakuwa na maisha bora. Kanisa haliwezi kuwa na maisha bora kama waumini wake wote ni masikini na wako hoi. Bwana asifiwe. Tuna wajibu huo wa kuwasaidia Wakristo wetu. Ni lazima sisi wa kanisa tupige magoti, tufanye kila liwezalo kuboresha maisha ya waumini wetu. Bwana asifiwe. Kama UMAKI, kama ni UWAKI, waumini wetu wakiwa na maisha bora, sisi sasa kama UMAKI tuna wajibu wa kufungua vitega uchumi vitusaidie kwenye huduma yetu. Lakini vile vile tuna wajibu wa kuwasaidia waumini wetu wafanye ujasiriamali ili wawe na maisha bora. Mimi naona hii yote ni kazi ya kanisa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi naona nini, naona Yesu awe katikati ya shughuli zetu. Watu wetu wakisoma neno la Mungu akilielewa, Yesu atawasaidia kuvuka na kuwapeleka huko tunakotaka. Lakini ninaona viongozi wawe na maono. Lakini la tatu, ninaona kanisa ambalo linajitosheleza kiuchumi. Kwa hiyo haya mimi ndio maono yangu matatu ambayo kama mtu angeniuliza leo ningesema. Tukumbuke kwamba kama viongozi msipokuwa na maono, kanisa la Bwana litaangamia. Bwana asifiwe. Kama ninyi viongozi wa UMAKI hamtakuwa na maono, kanisa la Mungu litaangamia. Kama kiongozi wa kanisa asipokuwa na maono, kanisa la Mungu litaangamia. Hata sisi viongozi kwa maaskofu, mimi huwa nasema ukishaona kasisi, askofu umefilisika maono, sasa ni muda umefika Ujiuzuru kwenye kazi ya ukasisi, kazi ya uaskofu, kwa sababu huna maono. Sasa je, ninyi mnaona nini? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.